Nafikiri binafsi mpira umebadilika. Ujue kuna wakati hatukujua thamani ya football hasa katika nchi yetu, na tuliamini kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uweze kwenda nje, na hii mentality haikuwa kwenye mpira tu, kwenye vitu vingine vingi sana, hata kwenye maisha ya kawaida. Mtu yuko lazima akimbie hapa, aache maeneo ya kulima au biashara, aende Europe, aende America, sehemu nyingine, akiamini kwamba akienda kule maisha yatakwenda kuwa rahisi. Kwa baadaye zamani ilikuwa ni kama ni fashion, lakini taratibu watu wameanza kugundua kumbe hata hapa Tanzania unaweza ukajipanga tu ukafanya mambo yako vizuri, lakini pia hata utofauti wa kiuchumi umebadilika sana tofauti na zamani. Yaani vitu vingi ambavyo unaweza ukavipata Europe au America au Asia au China au Korea, hata pia unaweza ukavipata. Kwa hiyo nafikiri ni kuangalia tu unataka nini kwa wakati gani na unapewa nini kuweza kutimiza malengo yako. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba tulikuwa tunasumbuliwa na hiyo issue kwamba pengine mpira ukichezea tu labda uenda Uarabuni, umeenda wapi ndio unafanikiwa. Hapana, wachezaji wengi nyota ambao wako Simba na Yanga, wako Azam Tanzania, wamefanikiwa vizuri tu na maisha yao yameweza kuendelea bila shida yoyote.
Inawezekana dili la Mzize likawa labda akaikoa hela nyingi sana mpaka ikamfanya yeye akaona aendelee kubaki.
Hatuwezi kusema ni hela nyingi sana, lakini ni hela ambayo imekidhi shauku yake na imeweza kukidhi matamanio yake na kuweza kwenda kukidhi mahitaji ambayo anakuwa anahitaji, kwa sababu mwisho wa siku mnakubaliana na mtu unakaa unapima kwamba klabu inaweka kitu gani, lakini pia hauishii tu kuangalia kwenye pesa ya klabu, unaangalia fakta nyingine nyingi, sio tu kupewa milioni 60 kwenda nje, lakini utaangalia mazingira yako ya ushindani, kwenda kuzoea hali ya hewa, vitu na vitu vingine vingi ambavyo pengine ukiviangalia unagundua kwamba okay, hata kama pana difference labda milioni 10 15, it's better nikabakia Tanzania nikatumikia kwenye eneo ambalo tayari nishalifahamu, nimelielewa, timu naifahamu, nina nguvu kwenye timu na ushawishi mkubwa, napendwa, inaweza kuwa rahisi kwa upande wangu.
Miaka fulani ya nyuma hivi Ibrahim Ajibu aligoma kwenda TP Mazembe na baadaye akaenda Young Africans akarudi Simba. Leo hii pengine kuna baadhi ya watu wanaona kama vile Ibrahim Ajibu alichezea shilingi kwenye shimo la choo, pengine angeenda TP Mazembe huenda angekuwa kama kina Samatta na wengine. Unadhani kwa baadaye Simon Msuva tumeshuhudia amefanikiwa kutoka nje, unadhani kwa baadaye huenda ikawa nafasi hii akaja akaijutia Clement Mzize, ama Watanzania wakaja juu na kusema ulichezea nafasi?
Hapana, kufanikiwa ni ishu ya mtu mmoja mmoja. Ukizungumzia mifano ya Ajibu kwenda kukataa kwenda nje, leo nitakwambia Chama na Miquissone walienda na wakarudi. Wakina mtu kama kina Nickson Kibabage alienda akarudi, Faidi Musa alienda akarudi, au na Moshi Baba na alienda alirudi. Kwa hiyo kumbe sio kila ambaye anaenda basi anatoboa. Ingekuwa kama kila kwenda ni kutoboa, au wote niliokutajia, maana leo tulikuwa tunaona huko Manchester, huko Real Madrid. Tunaelewa eh? Kwa hiyo ni kwamba kufanikiwa popote unaweza ukafanikiwa, yategemea na mguu ulioendea na wakati. Kwani wangapi wametoka hilo, tuna Mbwana Samatta yuko mmoja. Kwa hiyo sio kitu ambacho rahisi kwamba kila upata nafasi ya kwenda nje unaweza kufikia mafanikio. Hapana, Samatta alikuwa na njia yake na Mungu akamnyoshea kwa wakati wake, mambo yakanyooka, akafanikiwa kufikia pale. Kwa hiyo leo sio kwenda TP Mazembe, walienda nafikiri akina Mbokile from walikuwa toka Mbeya City, walienda akina Singano TP Mazembe, leo wako wapi? Kwa naona walienda wakina Thomas Ulimwengu ambaye alikuwa na Samatta, yeye leo yuko wapi?
Kina Suleiman Nani amerudi Simba.
Kwa hiyo sio jambo la kila mtu, ni jambo tu ambalo linaweza katokea kwa mtu fulani kwa wakati fulani akafanikiwa. Itoshe kusema kwamba kile ambacho kimemfanya bakie Yanga kwa kipindi hiki ameona kwamba kina tija na kinaweza kwenda kusukuma maisha yake na akafikia malengo aliyojiwekea. Unajua wakati mwingine tunakuwa tunawapa watu mzigo mkubwa wa malengo tunayotamani sisi, sio wanatamani wao. Yaani mtu anakureti katika viwango ambavyo yeye ndo anafikiria vinafaa, wakati hata yeye mwenyewe hawezi kufika. Kwa hiyo ni vyema mtu kaangalia wewe mwenyewe unawaza nini, unapata nini na nafsi yako imekaa pande gani, ili uweze kuendesha maisha yako. Maisha siku zote maisha ni ya mtu mmoja, sio ya groups.
Kuna watu baadhi wanaamini kwamba Young Africans inawabania wachezaji wake, hasa inapotokea muda kama huu wa kutoka kwenda nje. Pengine hiyo ikawa pia ni sababu ya Mzize kuendelea kubaki Young Africans. Kwa upande wako hiyo unaliona?
Sio kweli, kwa sababu kama ingekuwa inawabania Mzize amesaini contract msimu uliopita. Kwa hiyo je, hakuwahi kuwaza kwamba kuna siku atakwenda Ulaya au atakwenda sehemu nyingine au imekuja kama bahati? Sasa kama kitu kama bahati, maana yake hakuwa na hiyo plani. Lakini pia ukisema Yanga inawabania, leo hii tunazungumzia mtu kama Kisinda. Alikuwa Yanga, walimruhusu alienda na baadaye alirudi. Aziz Ki yuko wapi? Ameruhusiwa. Mayele yuko wapi? Wewe mwenyewe unamzungumzia Msuva yuko wapi? Kaitoka, ametoka hapo Yanga. Hapana, isipokuwa tu unaondokaje, kwa mazingira gani na klabu na mpango gani.
Hii ni klabu ya mpira wa miguu na yenyewe na malengo yake. Hatuwezi tu watu hawawezi tu leo tukaanza kushabikia kwamba mtu aende Ulaya wakati klabu husika ina malengo naye. Sasa nini maana ya kuwa na Simba na Yanga wapambane kwa kimataifa? Kwa hiyo wao kazi yao wawe kuuza. Kuna tofauti kati ya Simba Yanga timu ndogo. Timu kama Dodoma Jiji na nyingine hizi ndio kazi yake zipo kwa ajili ya kuzalisha, kwa sababu hazina masa ya kuweza kuzuia. Ili uweze kuwa mkubwa katika soka la Afrika lazima uwe na uwezo wa kuzuia, kuretain kile ambacho unacho. Sasa itakuwa ina maana leo hii usajili wa kina Dumbia, wa kina Hassan Koma, uchukue wa kina Ndiboy, alafu leo tena uende kumwachia Mzize, umwachie Pacome, umwachie Dube, sasa utakuwa unatengeneza nini? Maana yake wanatengeneza huku wanabomoa. Malengo ya Yanga kuhakikisha kwamba msimu huu wanakuwa na timu yenye ushindani, ndio maana wametoa gharama kubwa kwenye kusajili.
Okay. Na pengine kwa una lolote la kusema pengine kwa management ya Mzize, maana sisi tunaamini ni biashara. Mzize akiondoka Young Africans akienda huko, basi meneja wa Mzize ananufaika na Mzize ananufaika. Kuendelea kusalia Young Africans, pengine meneja wa Mzize kwa kipindi hiki anaweza asinufaike kwa sababu bado yuko ndani ya mkataba. Pengine una lolote la tofauti katika hilo, maana tumesikia maneno maneno kidogo kuhusiana na meneja wa Mzize, pengine una lolote katika hilo?
Ni kama nyumba afu dalali asikie unahama. Yaani dalali anapenda kusikia kwamba pale ambapo alikuwa amekupangishia unahama. Kwa sababu anajua ukihama utaachia chumba, sawa, atapata mpangaji mwingine na kuona kwa kwenda atakutafutia chumba. Kwa hiyo maisha yake ni kuona watu wanahama, ni kuona watu wanasogea. Yeye ndio kula yake. Kwa hiyo akiona watu wanahamia kwenye nyumba hapo wanakaa muda mrefu, yeye hawezi kuwa na furaha dalali. Sasa kama watu wakiwa wanakaa miaka 10, yeye atapata wapi hela ya udalali ile 10%? Hawezi kupata. Kwa hiyo ni kwamba ndio mawakala, ndio meneja wamekuwa na hizo tabia wakati mwingine kutengeneza conflict na wachezaji kwenye timu ili tu washindwe kuelewana, aweze kuondoka, yeye akienda anapiga pesa. Mchezaji wake katika miaka 5 akihamia timu tatu, yeye anatengeneza pesa mara tatu. Lakini katika miaka 5 akiwa timu moja atakula agency fee hii moja tu. So unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni character ambayo wako nayo na wamekuwa wakiifanya. Lakini wakati mwingine lazima tuweze kuheshimu mikataba ambayo imewekwa kwenye football, kwa maana kuweza kulinda haki za timu lakini pia na haki za wachezaji. Ikitokea leo hii mchezaji alipwi mshahara, kila mtu anazipigia kelele timu na kuweza kuzibeza na kuzungumza vitu vingi, hawalipwi, wanadai posho. Leo hii timu ikilipa ikitaka kukaa na mchezaji wake tena inakuwa ni kosa. Hapana, tuangalie fairness kwenye kila upande na kila upande utimize majukumu yako kwa wakati, ili kila timu na mtu wote waweze kufikia malengo yao.